Sioni. Sigadi kupiga picha.
Ya huyo ni
Watu
Kaspa tuani.
Meri kaspa kena mzinga tumwambia ndehera
Nena muzinga.
Do ni
Oh, nimeblock camera.
Eh bana.
Iza.
Zikara hiyo sauti. Hata acha kuchoka. Shika ndio uchoka. Sasa si nipate kadogo.
Yaani mimi
Anafungulianga. Manake ni wale wale.
Hivyo sasa. Doli. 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 Kimunju.
Akuje hapa, akuje.
Lydia na Genda, Lydia na Jengo hapa. Lydia. Lydia kuja. Kama hamtanirekodi sawa.
Atakuwa na majina mbili za English. Ataitwa Bentley Casper Kariuki Mwaura. Hiyo ndio itakuwa jina yake.
Ati? Ngoja, ngoja, ngoja. Yes.
Bentley Casper Kariuki Mwaura. Hiyo ndio jina yake.
Benito nini?
Wewe.
Alafu acha tusikie venye families wengine wamesikia ku interact na the Mwauras. Tuanze na Loli.
Let's start with Sulei.
Okay, let's start with
Let's meet Dolly. Okay, hello guys. Hello guys.
Hello.
I hope you're good wherever you are. Nataka kusema tu like ni love tu. Hii mambo ingine tunaweza achana nayo, lakini tuweke tu ile la nayo. Vile Moro amesema tukuja hapo hivi, tunakuja sisi wote, unaona? Si tuangalia tu unatoka wapi.
Ushapiga hii.
Hello my people.
Awesome.
Okay, ni the Dollies hapa. Na tunashukuru sana tumekaa kwa the Mwauras. The Mwauras. Asanteni na God awalinde, awa protect. Mtoi kama hadi tumbebe, Queen mchune chune. Na tunashukuru tena sana.
Tunaanza kulipa mahari mapema mapema.
Ya mwanze mapema na God awa bless.
Sawa. Okay, man. So, oh, acha mzee amalizie basi.
So guys, sasa Dolly family tumefika hapa kwa event ya Mwaura baby shower. Ya tumesema lazima tuwa keep company
Ameshitafuta mtu.
as a family. Na si upenda hivyo. Si tunajua penye tumetoka na penye tunaenda. Penye tunaenda Mungu anajua, lakini penye tumetoka tunajua. So tumestruggle tena sana tukiwa na familia ndogo kama nyinyi. Lazima tuwa keep company na tunataka pia kuwainua. So hiyo ndio tumetuleta hapa na tunawapenda tena sana as a Mwaura family. Tunatarajia mtoi soon. Na bado still tutakuwa hapo kama kawaida. Yeah. Karibu sana. Na kuna kitu moja nilikuwa nataka kusema. Watu wanasema ati kwani hizi familia zimekuwa mingi aje? Mimi naweza sema mimi napenda familia zikiwa mingi. Yeah. So kama uko unajua the Mwauras, hao ndio the Mwauras.
Sisi ndio the Mwaura sasa.
Yeah.
By them to follow hapo.
Bana
Follow them, wa support YouTube, wako YouTube the Mwauras, TikTok, Instagram, kila mahali support the Mwauras.
Kwa kila mahali. Yeah.
Na msisahau kusupport Dolly Family na Sulei pia.
Okay, tulikuwa tu na request moja, advice yenye mnaweza tupatia si ka young couple wenye tunataka kujiraise.
Okay, so as a young couple, advice yenye mimi naweza
Venye
Bijodi.
wapatia, first advice yenye mimi naweza wapatia, kuna ile mpitano mostly kwa nyumba kidogo hivi, but usi open, unaona? Nyi kaeni tu chini, kama kuna issue just solve it. Hiyo ndio kitu ya muhimu sana, na muelewane. Kama kuna makosa, Miss Mwaura umekosea Mwaura na wewe umepata makosa yenyewe imepatikana, ile time mnajaribu kusolve, jaribu tu kuiweka chini, usi shout out. Yeah, hiyo ndio inakuanga best way ya kukaa na mtu wako. Muelewe kitu anataka, msaidianeni, na wewe kitu unataka pia msaidiane.
Na main thing ni God, God kwa kila kitu, God first.
Yeah.
Na msiangalie kitu yenyewe watu wanasema huyu amesema hii, huyu amesema hii. No, kuna wale watu watawapenda na kuna wale wenye hawatawapenda. Inakuanga hivyo. Sasa ni nyinyi mwangalie nyumba yenyu na mwambie God, God, ni ndio nataka. Sorry to say this, acha nikuambie, for me naweza sema God amenitoa mbali na kila kitu naweza advise, na mkitaka God, yani kile Ile kitu unataka tu, chukua kitabu, andika like 306, 306 zifike 306, uandike tu, hata kama utarudia "God, I want this, God, I want this", unaandika tu, bora umerudia. Trust me, God will do it. Yeah, hata ukirudia mara 10, mara 20, God will do it, and trust the process na God atawalinda. So that's my advice. Welcome.
Sina mingi naweza sema. Bible inasema when the time is right, I the Lord shall make it happen. So in the beginning there was what? There was God. So inamaanisha kila kitu beginning ya kama ni marriage yako, kama ni kitu yote tunaanzisha yote. Si lazima ikuwe marriage. Wewe unaweza kuwa uko, wewe ni kijana uko nje una struggle na kitu fulani. Wewe jua tu in the beginning lazima anze na kitu fulani, anze na nani? Na God. Alafu hizo vitu zingine zote God atakamilisha. It doesn't matter itachukua time miaka ngapi, God atakamilisha yote. Unaona Moros mahali imefikia hapa. Ai, usikuwe discouraged na mtu yote. Wase kusema, si tunajua sisi ni Wakenya. Tunajua wenzetu, hao ni mandugu zetu, tunajua vile wanaongea. So usikuwe na ile mentality ya kuweka akili yako kwao. We focus, piga shughuli and I the Lord shall make things right, shall make everything happen. So usikuwe na ati kesho ndakaaje ama nishapata. We maybe wewe ni kijana uko huko nje unasema ati nimepata sports juu atakula nini. We jua tu sana sema hizi ndio wandege wa angani wana nini? Wanapepea angani lakini bado wanafanya nini? Wanakula. Hata provide. Sina mengi, wacha niachie hapo.
Okay, our big sister hapo tu advice kiasi.
Ana dem nishike.
Benito Shoti, uko kazi.
Ni huyu. Kapicha hivi.
Yes, ana. Oh, ama una advice tu. Twende basi tupige picha pale.